Hii story iko Mbeya. Jana kapanda kwenye live, ana ganda limeandikwa Made in Zimbabwe, lilimpiga risasi mguuni na alinusurika katika kufungiwa mochwari. Huyo kijana alinusurika kufungiwa mochwari, alikuwa amepigwa mguu kwenye hospitali ya wapi? Ya kanisa. Masista walimuokoa baada ya kutumia nguvu. Masista waligoma asiingiwe mochwari sababu alikuwa mzima na jeruhi la mguu. Anasema mpaka leo mimi mnavyoniona hivi, ninawashukuru wale masista wameokoa maisha yangu. Angalieni unyama ulivyofanyika. Na huyu mama aliruhusu watu waue karibu siku 4. Wameua tarehe 29 ile kuanzia ile jioni jioni, wameua tarehe 30, tarehe 30 ndio wameua sana, tarehe 31 wameua. Wamefika mpaka tarehe 2. Wameua siku 4. Alafu Chande unakuja kutuambia wameuliwa watu 500. Siku 4. Siku 4 mnaua watu. Siku 4 mnaua Watanzania ambao hawana silaha. Siku 4 mnapiga Watanzania ambao hawana hata bomu. Tumeshuhudia maandamano mangapi vijana wanachoma moto hawauliwi kama sisi tunavyouliwa. Nepal, Madagascar, Peru waliandamana tulifatana tu. Wafilipino waliandamana tulifatana. Morocco tulifatana. Hebu angalieni wenzetu. Natoa mfano wa nchi mbili tu. Nepal walikufa 32 tu. Morocco walikufa watu 26 tu, wakiwemo polisi 10. Fikirieni hiyo. Na walichoma benki Morocco, benki zaidi ya 3-4. Walitumia mpaka mabomu yanaitwa cocktail, lakini walikufa 26. Sisi ambao hatujui hata kutengeneza mabomu ya cocktail, sisi ni kurusha tu na kuwaika kisima kama mafuta kuchoma, tumeuliwa zaidi ya 10,000. Na hii 10,000 tuitulizeni tu kwa sababu hatuna uhakika nayo. Tunaweza tukafika hata laki tukiamua tuwape watu waende uzazi na vifo. Lakini tumevumilia Watanzania. Tumepigwa risasi na bado hatupewi faraja. Tunaambiwa sisi ni wakorofi, sisi ni malimbukeni, sisi sijui tunafuata mkumbo, sisi sio Watanzania, sisi ni watu wa kutoka Gaza. Hatufarijiwi mpaka leo. Mpaka leo hatujafarijiwa. Tunavyoongea hii, tunavyokwenda sasa hivi hatujafarijiwa. Tunazidi kutukanwa. Kila akishika mic ni kututukana tu. Hebu angalieni maumivu ya hawa Watanzania. Angalieni, wao wameiba mapesa, wameiba mabilioni 700, bilioni 748, wameiba matrilioni, wameiba mapesa mengi. Mashirika ya kiserikali yameiba mabilioni na mabilioni. Hatujawasema, hatujawapiga, hatujawagusa chochote. Wamepeana adhabu ya kuzomeana. Sisi tumekaa tu, sisi tunawaangalia tu. Wamepiga mpaka hesabu, sisi tumeharibu mali ya bilioni 100. Wao wana matrilioni na matrilioni wameiba. Wao wazomeane tu. Sisi tumepigwa, tumesagwa kwenye simenti, tumezomewa, tumeambiwa wakorofi. Sasa hivi tunaletewa matume. Wao hatujawaletea tume. Wao hatujawaletea tume. Mashirika yao yanadaiwa. Muhimbili wanadaiwa bilioni 10, hatujaleta tume. Dawasco wanadaiwa bilioni 35, hatujaleta tume. Wananchi tumevumilia tu, tumekaa tu kwa huruma zetu kwamba tukienda tutauliwa. Au Zeko Zanzibar bilioni 992, hatujatengeneza hata tume tuchunguze why deni halipungui. Kwa nini umeme tunapewa wa mgao? Hawa si wakitupa hela tutapata hela ya madizeli kuyapeleka kwenye mamikoa ili tusikatiwe umeme. Mbona sisi hatutengenezi tume? Tuliopo hapa tuulizane. Sisi wananchi, mbona tutengenezi tume? Taasisi za serikali zimegoma kulipa pesa, shirika la umeme linawadai. Sisi hatutengenezi tume, tunakubali uvumilivu wa kukatiwa umeme. Tumejikunyata tu kama kobe, tunakatiwa tu umeme, wakati kuna mtu anadaiwa bilioni 292 ambazo zingetosha kununua madizeli ya Tanga, madizeli ya Bukoba, madizeli ya Moshi. Watu wangepata umeme wa kushona mngeshona, saluni mngenyoa vizuri, mngeingiza pesa. Lakini nyie wa majumbani bili ziko vile vile, utumie usitumie. Lakini tumekaa hatutengenezi tume. Wenyewe wanatengeneza tume. Kwa nini?
Wananchi, imefika mwisho. Huyu mama anatakiwa atoke madarakani kwa nguvu ya aina yoyote. Tuna njia tatu za kumtoa huyu mama. Tuna njia ya sisi wananchi kuingia kwa wingi barabarani, hilo tunaweza na tunaelekea kulifanya na ushindi tunauona. Tuna njia nyingine ya kutumia Chadema. Chadema wakiamua kutoa uvivu, nao wataikomboa nchi ndani ya sekunde moja. Njia ya tatu ni ya sisi tu wanaharakati kuparalyze serikali. Kama hivyo Ulaya wameweka vikwazo na sisi tuzidi hivyo na hivyo, wakose hela, wafanyakazi wakose mishahara, wanajeshi wakose mishahara, wawageuke. Hii mbinu ya tatu unayoisema wameitumia Syria wakashinda. Hii ya tatu imetumika Syria, nilikuwa nasoma. Syria wametumia hii ya tatu unayoisema ya vikwazo vya uchumi. Walivyopigwa vikwazo vya uchumi na wa Ulaya, baadaye wananchi wakazidi kusaga kunguni, nchi ikazidi kuwa ngumu, ikabidi wanajeshi wakengeuke sasa, wamgeuke baba yao, wamtandike, wamtoe. Na sisi ndio tunaelekea huko. Ingawa sisi mazumbukuku, hasa sisi Matanganyika mazumbukuku kabisa, sisi wanajeshi, nyie mliopo hapa wanajeshi, nyie ni mazumbukuku, msije mkaniteka mje mniue, lakini ni mazumbukuku. Igeni mifano ya Traore, igeni mfano ya Sergeant Samuel Doe. Kwa hali tuliofikia wanajeshi wetu tuwe kama majasiri kama Sergeant Doe. Ni watu wenye vyeo vya chini, lakini waliumia wakaamua kuwatandika wenye vyeo vya juu, kwa sababu wanatutesa. Wameshirikiana na chama, wamewatesa wananchi. Haiwezekani tuletewe jeshi la Uganda, Zimbabwe tuuliwe, nyie mpo, alafu mnachotokeza jeshi la wananchi ni rafiki. Hakuna. Jiorganizini na nyie muionyeshe dunia kwamba tunalo jeshi Tanzania. Msikae legerege tu. Wakina Traore wanaozungumzwa duniani kwa sababu ya ujasiri waliouchukua. Haiwezekani watu 300 wanaicontrol nchi yenye watu milioni 72, wanakula good time, wanaishi Ulaya, chai wanaenda kunywa Dubai. Nyie wanajeshi mnaenda kung'ata vidole watu. Hey, hii ningekuwa niko TikTok ningecheka kwa mashine. Nyie wanang'ata vidole. Askari wetu wanang'ata kidole mtu kashindwa kumlipa shilingi 30,000. Wenyewe kule juu wanakula makuku tu. Nyie mnang'ata mpaka vidole. Nyie maaskari mnang'ata vidole watu, hamna hela. Mnakosa 30,000 mfukoni, mnang'ata vidole ili deni mtu akimbie deni. Umekutana naye kijana amekubali maumivu ya kidole, amekoma na wewe. Toeni hela, majinga. Mnaua watu wakati 30,000 una mfukoni. Wote tu polisi, wanajeshi, wote ndio nyie mabumunda tu. Mnang'ata vidole wenzenu kwa sababu hamna hela. Tuwatoeni hao juu, hela mtapata. Wanajeshi mtapata hela. Kima cha chini hata mkipewa milioni nyie mtaenjoy. Leo mnapewa 300,000. Mnakaa kwenye majumba tumeyaona yamepungua moto, ya kukaa mapanya. Majumba yenu ni ya mapanya, manguruwe nguruwe tu. Nenda kwa Liziwani kama utakuta mabanda ya hivyo, hata ya kufugia kuku hayako hivyo. Nyie manguruwe tu. Kasirikeni, lakini ndivyo mnavyoishi. Tumeziona nyumba kati zinawashwa moto. Fanyeni juu chini. Lissu ndio anaweza kuja kuikomboa ile nchi ikaishi vizuri. Yule Tundu Lissu, nyie wanajeshi mnayomtesa, nyie polisi mnayomtesa, yule ndio anaweza kuwafanya nyie mkaja mkapata maisha mazuri. Ana misimamo na anaipenda nchi yake, ndio maana tupo hapa kwenye live ya leo kwa ajili awe free. Yule ndo ataikomboa nchi, hatuna mwingine jasiri kama yule, anajua kila kitu. Yule ndo atakuja kuwaleteeni maisha mazuri. Ndio maana hawa CCM hawataki kumuona kwa sababu ataisafisha ile nchi yote. Yote ni majizi. Leo wote mnapoona mapesa yote mliochukua, mmejimilikisha mamiradi yale ya serikali yote yana watu binafsi. Nimeuliza leo Mwigulu Nchemba ana mabasi 200. Kuna mtu leo kaleta za ndani, Mwigulu Nchemba ana mabasi 200. Hebu jiulizeni, mabasi 200 anatoa wapi hizo hela za mabasi 200? Mwigulu Nchemba ana mabasi 200. Alafu nyie mmekaa mnauma vidole watu. Mna 35,000 ya kulipa mpaka ukang'ate kidole cha mtu ili alikimbie deni. Mwenzenu ana mabasi 200. Makonda anaendesha gari kama anayeendesha Messi na Ronaldo. Wewe unakimbilia kung'ata vidole vya watu na kukata matako ya watu. Kuna hela yoyote mnaopewa.
Wengine mnazunguka na gari mmuue Heche. Tukiwaangalia ngozi zenu hazifiki hata milioni 2. Lile linalotaka kumuua Heche, tukilicharaza bakora lile halina hata benki milioni 10. Lakini lina dili kwenda kuua mtu. Hii mimi nawaambieni ukweli. Hawa watu tuwatoeni kwenye madaraka. Hawa tuwatoeni kwa sababu wameingia kama majambazi kwenye hicho cheo. Huyo rais kaenda kuapishwa, wananchi hawajui ni majambazi. Yaani hiki chama ni majambazi kama Pablo Escobar Colombia. Makina Pablo Escobar Colombia, mnakumbuka zamani? Wakiharibu dili, Pablo anasema kamuue yule. Akiharibu dili kamuue yule. Na sisi ndio tunaendeshwa hivyo nchi yetu. Pablo Escobar. Kuna fulani kachambua ukweli kule. Nani huyo? Kapiga kwenye mshono, kaongea kweli kabisa 100%. Sasa tunafanyaje? Kamuue ili wasijitokeze wengine. Hicho ndio mnachofanya. Angalieni mnayofanya. Kila mkiua yanakuja mengine 50. Nendeni TikTok mkaone, nendeni YouTube mkaone. Mpaka mwenyewe mmechanganyikiwa. Mpaka mama yenu anasema, afande, naomba vikripu vipungue. Havipungue vikripu, vitapunguaje? Mnaua watu. Mnashusha live. Hawa watu dada Maria, twendeni tunasaga kunguni mpaka watatuelewa sisi tunafanya nini na mpaka tutaikomboa hii nchi. Kwa hizo aina tatu nilizokupa dada Maria, ni sisi kuingia wengi barabarani, Chadema kufanya maamuzi magumu, na Ulaya wanapoweka vikwazo. Kwa mfano kule tumependekeza kitu kimoja, mtanisaidia msabaa baadaye, lakini ni jibu la sio la leo au la kesho, hata siku yoyote. Tulikuwa jana tunajadiliana kama Kenya wanaweza kuturuhusu tuweke bango tu kubwa linalohimiza maandamano ya Mei 29 pamoja na picha ya yule mama wa Arusha anayepigwa risasi mgongoni. Tulikuwa tunajadiliana na Wakenya wakaja pale, mkiweka za maiti sidhani watakubali, lakini mkiweka tangazo la maandamano kubwa mnaweza. Tukasema tuchangeni tukalipie bango kubwa liwashwe mataa pale Nairobi kwa muda wa wiki tu, ili limulikwe na dunia yote. Najua BBC wataliweka, CNN wakina Mado wataliweka. Tulikuwa tunasema tutawaulizeni nyie dada Maria na nani kama haya mavitu yanawezekana huko, kwa sababu huku kwetu tunapigwa tu kule, kwa sababu kuna democracy, labda kwa sababu mabango yanalipwa na Mado wataliweka inawezekana huko, kwa sababu huku kwetu tunapigwa tu kule, kwa sababu kuna democracy, labda kwa sababu mabango yanalipwaga kama, labda kwa sababu mabango yanalipwaga kama wametepeta. Mnadhani mnaona majibu yao, hamna anayeweza kujibu hoja. Hoja zao ni kuua. Sasa hivi ni kuua tu. Nilishawahi kuwauliza hata lile swali la Blaza Msabaha, niliwaambia inakuwaje mtu mpe milioni 200 akaue mtu? Hakuna anayeweza kujibu. Hakuna anayeweza kujibu. Hiyo milioni 200 mlishindwa kwenda kutengeneza kitu chochote au mkagawa vituo vya watoto yatima mkapata baraka? Mnampa mtu akaue mtu Mtanzania mwenzake. Mimi mwenyewe ni muhanga. Nadhani dada Maria nilisha kuhadisia. Nani sijui, nadhani wengine mnajua. Mimi ni muhanga, nilikuja kukamatwa. Mimi nilikamatwa kabisa hapa. Nadhani kuna watu na sijui kama nilishaihadisia kwa dada Maria. Nilikamatwa kabisa, nikawekwa chini ya ulinzi, toa kila kitu, nikavulishwa, weka vile, weka nini. Wamekuja Wazanzibari 6 wamekuja wakimtumia mwanamke wangu. Sijui haihusiani na siasa, inahusiana na wapi mapenzi ya nini? Mimi najua hicho kwa sababu mlianza kunitafuta muda mrefu. Nikakamatwa. Dada Maria, mimi nilikamatwa na mimi ni muhanga kama Msabaha. Ingawa wanajifanya sijui ni nini, tulikuwa hatujaja kukukamata kwa ajili ya siasa ili iweje? Wakati mimi nimeshapata tetesi kutoka Ujerumani kwamba natafutwa. Kipindi cha Abili naye aliniambia kaka Samu unatafutwa, utauliwa saa yoyote. Kwa hiyo nilikuwa najihami. Nilisahau kuzima location. Nilisahau kuzima location, wakanikamatia station. Polisi naona tu ananiambia, nikasema nini tena hili, mimi sijawahi kufanya kosa. Namuuliza polisi nimefanya kosa gani? Ah, twende. Nikakaa pale. Uzuri wa askari wa Ulaya, democracy ndio tunaoitaka sasa na sisi tuwe nayo. Wakaniita pembeni. Nikahojiwa, toa maneni, tuonyeshe dokumenti zako, nikaonyesha kila kitu. Haya. Nikauliza kosa gani? Asubiri kidogo. Kosa gani? Ndio nikaona mobu linakuja la watu 7. Wengine wamo kwenye gari na mwanamke na unawajua hawa?
Nikamwambia mimi nawajua wawili tu, hao wengine siwajui. Kale kabinti kakike ka polisi kanivuta pembeni. Hawa watu tuliwaona kwenye gari waliteremka wengi, hatukujua unafanya nini. Lakini baadaye mmoja akatufata akaanza kutuhadisia kwamba wanamtuhumiwa wao ambao ni wewe. Sisi tulihofu, tumeanza kuwaona muda mrefu kabla hatuja kuona wewe, kabla hatujajua wewe, tukajenga wasiwasi. Kwa hiyo hata hapa unakuja kutaarifu, sisi tulikuwa tumeshajua tayari kwamba mbona hawa ni wengi. Unaona, kumbe wale polisi wamewaona muda mrefu kabla mimi sijajua, hawajaniona mimi. Unaona wa polisi wetu walivyo, wale wa polisi wa doria ya kwenye station, kwenye uwanja wa nini. Maana mimi napokaa station ni kubwa ile, nadhani ni ya 7 kwa ubora duniani, ni ya station kubwa. Wakaja wakanikamata, ndio wale wakaniambia, bana, sisi tulihofia, kwani tulivyoona grupu la watu wengi tukajua kuna tatizo, na wenyewe walihofia, wakaniweka pembeni. Wewe unamjua? Ndio namjua. Nikamwambia na kosa gani? Kosa ni kwa sababu huyo mwanamke alikuwa mimi mwanamke ni mpenzi wangu, alikuwa nimemwacha. Ah, nadai una picha zake. Sasa alikuwa mpenzi wangu, utakosaje picha zake? Nikamwambia hivyo askari. Sababu wao walikuja kwa nia ovu, lakini baadaye mission ilipovurugika ndio ikawa hivyo. Kwa sababu mlikujaje, mtakujaje saba kama mlikuwa mmekuja kwa nia ya mimi tu na huyo mwanamke? Kwa nini mje wengi? Ina maana kuna kitu walikuwa wanataka kunifanyia, na wale polisi walinihadisia hivyo, tunaona wako wengi, ndio maana tukaamua tukuprotect. Na kweli waliniprotect, kwa sababu hata baada ya kujieleza na nini nini, baadaye nilivyowaambia namjua, ndio na huyu namjua, anayekuja kunikamatisha naishi naye hapa. Hebu fikiria, Mzanzibari ninaishi naye, namjua. Angalia walivyo na roho mbaya. Na kujua tumekaa naye miaka zaidi ya 10, rafiki yangu, tunacheza mpira wote, unakuja kunisontea mimi nife. Niliumia sana. Baadaye askari wakaniambia okay, chukua begi lako, tupe simu yako. Nikawapa, wakakagua simu yangu, wakaangalia ndani. Nikamwambia picha za huyu, nikamwambia zimo, angalia. Okay, basi tunachokuomba kuanzia leo mapenzi na usitaki kabisa yawepo na sitaki mawasiliano. Nikamwambia okay, na mimi nishamwacha mbona siku nyingi. Na hatuwaamini hawa watu kwa sababu hatuwajui. Polisi ananiambia hivyo. Kwa hiyo tutakusindikiza mpaka sehemu unayotaka kwenda. Mimi nikamwambia mimi narudi nyumbani. Okay, tunakupeleka mpaka station. Wamenipeleka mpaka station. Kata tiketi, nikakata. Mpaka kwenye mlango niliwapigia video call watu wa TikTok wakati naingia kwenye train. Nikaingia, wamenisimamia mpaka naingia ndio wakarudi. Fikiria wazungu. Kisa kwa sababu wamekuja group. Hakuna utaratibu huo kumshtaki mtu, mko group kubwa, mnataka kumfanya nini? Kwa hiyo hata sisi tuko kwenye hali mbaya, dada Maria. Hata mimi niko kwenye hali mbaya sana. Sasa hivi nimebadili hadi mji ule siendi tena. Sasa hivi nashinda ndani, naenda miji ile ya vijijini vijijini tuangalie. Nakaa Ulaya lakini angalia nateseka sasa hivi. Tripu zangu ni vijijini tu sasa hizi. Yaani mkiniona na enjoy sehemu ni nje ya mji. Mjini siendi, naenda sehemu ambazo hawafiki wa Tanzania wengi. Kwa sababu naogopa sasa hizi. Naogopa kwa sababu Abduli ametuma watu kabisa. Na kuna mmoja nilishawahi kumweka kwenye picha, lakini nitakuja nikutumie picha yako, picha yake dada Maria, nitakusendia tu. Tamwambia Nuru kwa sababu ana WhatsApp yako akusendia muone huyo, labda mnamjua, ambaye na yeye ambaye yuko naye kwenye mission ya mimi kukamatwa. Huyo mmoja. Huyu mwingine tulidili naye tu, Nuru Vazi alidili naye akamalizana na Nuru Vazi. Huyu mwingine nitakutumia. Sasa yote haya ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunasema ukweli. Nadhani wote mnanisikia vizuri, kwa sababu tunaongea ukweli. Kwa hiyo tuko kwenye majanga. Huyu mama anatakiwa atoke. Hata sisi tulioko nje hatuna furaha. Mimi sina furaha kabisa sasa hivi. Tangu ninusurike, sina furaha. Sina raha. Nakaa naongea tu na manondo, lakini upande wa pili sina furaha kwa sababu ya hawa wapumbavu. Naona kama Lecho wameshampitia. Sasa sisi watashindwaje kutupitia wakiwa wanania? Sababu wanaweza kutumia Maromania, Marusi, wakiyatumia hayo mimi nitafanyaje? Si nitakufa tu. Kwa sababu wana mapesa. Wanaweza wakatumia Waromania au Warusi, huku watu wao ni machakalamu, hawana hela. Ukimpa hela anafanya anapotaka. Kuna Mnyarwanda hapa alishaikutwa kwenye mto, amefungwa kwenye kifurushi cha sandarusi. Ulaya hii.
Sababu vitu kama hivyo vinawezekana. Kwa hiyo msio mnasema labda hata watu wa nje, sisi tunaongea tu kwa kujiamini kwa sababu siwezi kuijua ovyo ovyo, lakini tuko kwenye hatari, tuko kwenye